Naam, mtazamaji wa Island TV, natumai umzima wa afya, lakini kama kuna tatizo lolote ambalo linakutatiza, na muomba Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia wepesi juu ya tatizo lako, lakini pia usisahau kulitafutia ufumbuzi wa kitaalamu. Tunaelekea kwenye siku ya usikivu duniani ambapo kila inapofika tarehe 3 ya mwezi wa 3 dunia huadhimisha siku ya usikivu duniani, ambapo kwa lugha ya kitaalamu tunaita World Hearing Day, ambapo siku hii hufanyika kuweza kuadhimisha na kuweza kuonesha hatua mbalimbali zilizoweza kupigwa kuhusiana na swala hili la usikivu. Kidunia, takwimu zinasema watu bilioni 1.1 wako katika hatari ya kupata matatizo ya usikivu kutokana na tabia ya usikilizaji mbovu wa vitu ambavyo tunatakiwa kusikiliza. Lakini pia watu milioni 49 hasa hasa vijana kuanzia umri wa miaka 12 hadi 35 wana tatizo hili la usikivu. Hii yote inaonyesha kwamba tatizo la usikivu bado linaendelea kuwa janga, na hatua madhubuti zisipoweza kuchukuliwa litakwenda kusababisha matatizo kama magonjwa mengine ama matatizo mengine. Katika kuizungumzia siku hii ya usikivu, studioni hapa nimemwalika Dr. Naufal Kasim ambaye ni daktari bingwa kutoka hospitali ya Rufaa ya Mnazi Mmoja. Tutaweza kuzungumza naye hapa kuhusiana na mawili matatu kuhusiana na siku hii ya usikivu duniani. Dokta, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Naam, tumeona hapa kwenye takwimu zinaonyesha kwamba tatizo hili la usikivu bado ni janga kabisa. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na siku hii yenyewe ya usikivu. Kwa nini tunaadhimisha siku hii ya usikivu?
Kwanza kama ulivyosema hapo mwanzo ni kuwa hili tatizo limeanza kuonekana linaendelea.
Ndio.
Katika miaka ya nyuma maradhi mengi watu walikuwa wanagombana na maradhi yanayoambukiza.
Ndio.
Kwa hivyo dunia na sayansi ilivyoendelea kidogo kidogo yale maradhi yameweza kupata ufumbuzi. Kwa hivyo wakaanza kurealize sasa kuwa kumbe kuna na maradhi mengine ambayo pengine hakupewa nafasi stahiki wakati ule, kwa sababu ilikuwa labda watu wanakufa kutokana na kuharisha.
Ndio.
Tukitoa mfano hapa kwa Zanzibar, watu walikuwa wanakufa sana kutokana na malaria. Kwa hivyo ikawa hakukuwa na nafasi kubwa, na haikuwa kuwa hakukuwa nafasi kubwa hapa tu kwetu, lakini hata duniani, kwa sababu mambo ya usikivu kuingizwa kwenye umoja wa WHO, Shirika la Afya Duniani, imeanza miaka ya hivi karibuni tu.
Shirika la Afya Duniani. Ndio. Ndio kabisa.
Kipindi chote cha miaka tangu imeanza hiyo WHO, watu wanaosimamia mambo ya usikivu wamekuwa wakienda wakilobi, lakini hakupata nafasi. Mpaka hivi karibuni ndiyo imeanza sasa kuanza kupata nafasi, na ripoti ya mwanzo ya dunia kuhusu tatizo la usikivu duniani imetoka mwaka jana.
Ndio.
Kwa hivyo iangalie ina uchanga kiasi gani hili tatizo.
Ndio. Naam. Huyu ni Dr. Naufal Kasim, mtazamaji wa Island TV. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tunaelekea kwenye siku ya usikivu duniani ambapo kila inapofika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 kila mwaka dunia inakuwa inaadhimisha siku hii ya usikivu. Basi nawe mtazamaji wa Island TV unaweza kushiriki nasi moja kwa moja kupitia namba zetu za simu. Hapo baadaye utaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe wako mfupi kuhusiana na siku hii au hichi ambacho tutakwenda kukizungumza hapa studioni. Naam dokta, tukizungumzia siku ya usikivu, manake kuna tatizo la usikivu ndio maana imewekewa hii siku. Labda haya matatizo yenyewe ya usikivu ni matatizo ya aina gani ama ni yepi labda?
Sasa itakuwa uzuri kama tutaliangalia sikio kwanza.
Ndio.
Kikawaida sisi sikio tunaligawa sehemu tatu.
Ndio.
Sehemu ya nje ambayo kazi yake inaanzia hapa kwenye sikio langu mpaka kwenye ngoma ya sikio. Hii inaitwa sehemu ya nje. Na kikawaida sehemu hii kazi yake kupokea tu sauti. Ikifika kwenye ngoma ya sikio kuna vifupa pale vitatu vimeungana na ile ngoma ya sikio.
Ndio.
Kazi yao kuikuza sauti. Kwa hivyo sauti inakuzwa pale kwenye sehemu ya katikati ya sikio mara 20. Sasa hivi mtangazaji anasikiliza kwenye TV anaona hapo kuwa ile tympanic membrane ndio ngoma yetu ya sikio.
Ndio.
Kwa hivyo unaiona kwa sauti inatoka nje ya sikio inafika mpaka kwenye ngoma ya sikio.
Ndio.
Halafu pale na vile vifupa vitatu Ndio unaiona kuwa vile ndio Mungu kavijalia vinaikuza ile sauti mara 20, halafu ndio inatoka inaenda kwenye mshipa wa kusikia. Sasa watu wengi ambao hawasikii, inawezekana sababu ikawa sehemu ya nje ya sikio, inawezekana sababu ikawa sehemu ya katikati ya sikio, au inawezekana ikawa sehemu ya ndani ya sikio.
Ndio.
Kwa hivyo sababu ziko tofauti. Kwa mfano hapo tunaonyeshwa kidogo uone sauti inavyoingia, ngoma inavyocheza na vile vifupa vinacheza.
Ndio.
Vikicheza vile, kwa sababu ile ngoma ukiangalia pale area yake ni kubwa kuliko kile kifupa cha mwisho kule.
Ndio.
Kwa hivyo watu wa physics wanatuambia kuwa kutokana na muumbo huu alioumba Mungu mwenyewe, sauti inakuzwa mara 20 kwa sababu imetoka kwenye area kubwa imeishia kwenye nini. Halafu kule ndani unaona Mungu alivyokuwa mkubwa zaidi ni kuwa huku ndani kwenye hiyo sehemu ambayo inapokea hayo maneno mna maji tu, unaona maji yanazunguka, halafu na ndani kaeka nywele nywele Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo zile nywele nywele zikicheza ndio zinaleta ufahamu wa yale maneno kwenye ubongo.
Ndio. Sauti.
Ni science kubwa sana, maanake mtu wa kawaida huwezi kuifikiria.
Ndio.
Sasa mtu ambaye anasafisha masikio kwa mfano, wakati anajisafisha ile nta ya sikio mara nyingine anaisukuma ndani, kwa hivyo ile inaanza kujaa kwenye sehemu ya nje ya sikio. Kwa hivyo huyu atakuja clinic hasikii, lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hapokei sauti, kwa sababu sehemu ya nje kazi yake kupokea sauti. Mtu mwingine katoka hivyo hivyo, inawezekana aidha kachukua kipamba chake kile kimetoboa ngoma ya sikio, kwa hivyo labda ngoma imetoboka. Kwa hivyo ngoma ikitoboka, sikio ya nje inapokea sauti, lakini ikifika kwenye ngoma, ngoma haiwezi kukuza ile sauti. Aidha wapo ambao tunaendesha mapikipiki hatuvai mahelmet, gari mara nyingine hatufungi belt.
Ndio.
Kwa hivyo ukipata accident, kichwa chako kikakugonga sana kwenye sakafu, sasa hivi inawezekana ngoma isipasuke, lakini vile vifupa vitatu vikaachia. Kwa hivyo wewe bado utakuja clinic unasema husikii.
Ndio.
Sisi tukichukua maelezo yako tunajua huyu kwa sababu ya accident yake ndio ilompelekea. Japo kuwa helmet inatakiwa mtu uvae, usiumie kichwa, usiumie ubongo, lakini na sikio pia limo, kwa sababu maisha yote huwa tunakumbusha mwanzilishi mkubwa alioanzisha hii kwenda kugombania kwenye umoja wa World Health Organization alikuwa kipofu, lakini Mungu akamjalia baada ya kuwa kipofu akapata na uziwi.
Ndio.
Kwa hivyo akatoa statement yake kubwa anayosema, ningekuwa na uwezo ya kuchagua katika ulemavu miwili hii, basi ningechagua bora niwe kipofu kuliko kuwa kiziwi.
Ndio.
Walivyomuuliza watu waliokuwa yuko nao, akawaambia kwa sababu kipofu inaniondoa mimi na environment, kwa sababu sioni kiti kiko wapi, ukubwa wa jambo fulani liko vipi.
Ndio.
Lakini uziwi unaniondoa mimi na watu, kwa sababu ukisema sikusikia. Kwa hivyo unaweza ukaniuliza swala hili nikakujibu. Kwa hivyo huu uziwi wenyewe tusiudharau yani.
Kabisa.
Na ndio maana hizi sheria mara nyingine zinapowekwa ni kwa ajili ya kuprotect. Usiumie, sio ubongo tu, lakini hata sikio lenyewe likiathirika unaweza ukapata shida. Halafu kuna na aina ya tatu ambayo inatokana sasa tatizo liko ndani ya ule mshipa wenyewe. Sasa hili ndio yale zile document data ulizokuwa unazisema hapa zinawahusu sana vijana wa leo wa dijitali.
Ndio kabisa.
Sasa kwa nini inawahusu vijana wa leo wa dijitali? Vijana wa leo wa dijitali, enzi zetu zile, enzi za mababu zetu zile na mababa zetu, ilikuwa ili usikie mdundo mkubwa, kwa hivyo unaenda disco. Sasa hivi disco tunatembea nazo kwa bahati mbaya. Tunatembea nazo vipi? Tumetengenezewa iPhone na ma smartphone, halafu tumepewa na earphone. Kwa hivyo ile earphone tunaivaa ni sawa sawa kuwa wewe umeenda disco. Kwa sababu gani? Sauti umeiingiza sana ndani ya sikio.
Ndio.
Na kama tulivyosema hapa mwanzo ni kuwa kule sehemu ya katikati ya mwisho ya sikio ya ndani ina nywele nywele tu. Kwa hivyo ule mdundo ukipigwa mbing, nywele inapungua. Ziko milioni 3, milioni 30, lakini imagine kila siku wewe unazipunguza kwa sababu ya kusikiliza ma earphone. Sasa hivi tuna ma Bluetooth, Yote haya ndio digital ya sasa hivi, na ndio maana dunia ikaanza kuingia wasiwasi kuwa hawa vijana wenye umri wa sasa hivi wakifika miaka 40, 50 usikivu wao utakuwa vipi?
Ndio. Kwa maana hiyo dokta, kabisa umezungumzia kuhusiana na matumizi ya hivi vifaa kama headphone. Hatutakiwi kabisa kuweza kutumia hivi au tutumie kwa sauti ya chini.
Wallahi kuniuliza mie nitasema bora tusitumie kabisa, kwa sababu sauti ya chini, wana wazungu wanasema is relative, yani inawezekana sauti ya chini kwako wewe, kwangu mie si ya chini tena.
Ndio.
Kwa mfano, kijana anaendesha pikipiki alafu kavaa headphone. Sasa ile yeye mwenyewe hataki sema kaeka sauti ya chini, kiukweli sasa hajaweka sauti ya chini. Kwa sababu gani? Injini ya pikipiki yake inalia pale tayari, sauti kubwa.
Sauti kubwa.
Sasa ili aweze kusikia kwenye sikio, ina maana lazima ipandishe sana kuliko inavyostahili.
Sauti yaipandishe sana.
Kwa hivyo huwezi ukasema sauti ya chini ndio ipi. Sauti ya chini uko wapi? Ukiwa uko kwenye studio kama hivi ukasikiliza headphone, pengine kweli unapata sauti ya chini kwa sababu hakuna makelele ya nje.
Na labda dokta, kuna dhana wengi tunazungumza mitaani kwamba kutumia hizi earphone zile ndogo kabisa za kuweka masikioni na yani ni bora kutumia zile kubwa za kuvika hivi kwenye masikio kuliko hizi. Labda hii kitaalamu ikoje? Kwa nini hizi ndogo na hizi kubwa?
Haya, kiutaalamu ukiweka earphone ndogo, manake sauti umeipeleka kiukweli kweli yote ndani ya sikio.
Ndio.
Ukivaa yale ma headphone, angalau sauti kidogo, kwa sababu lile pana lile kono lake, kwa hivyo ile sauti kidogo imekuwa distributed. Kwa hivyo ukituuliza sisi kweli, tukiangalia baina ya earphones na Bluetooth na headphone, bora headphone kuliko earphone, kwa sababu headphone kidogo iko papana. Sasa hii tukizungumza kuwa kuweka headphones, watu wasifikirie. Mara nyingi tukiwauliza watu wanakwambia, ah, mimi nilikuwa nasikiliza Qur'an. Kwetu sisi kama madaktari haina uhusiano umesikiliza mziki au umesikiliza Qur'an.
Ndio.
Effect, yani madhara ni sauti, madhara si kuwa umesikiliza kitu gani. Kwa hivyo watu tusiweke sababu ya kuwa labda nilikuwa nasikiliza Qur'ani zaidi, kwa hivyo ama nasikiliza muziki, effect yake ni the same.
Ama nasikiliza mziki. Ndio.
Watu wengine tunaosafiri kwenye madege, unasafiri kwenye ndege tangu unatoka Zanzibar mpaka Maskati 5 hours umeweka headphone, na kwenye ndege ndo kuna lile kelele la engine lile.
Headphone. Sauti kubwa.
Kwa hivyo wale ndo tunajimaliza zaidi.
Dokta, kuna jambo moja ambalo linasemwa pia, kwa sababu kuna mengi ambayo yanazungumza kuhusiana na swala zima hili la usikivu. Labda tabia hii ya kuweza kujisafisha ama watu wanaita nta au uchafu huu wa sikio, hii iko vipi na athari yake ikoje?
Haya, sasa sisi kama wanasayansi au tuseme Waislamu hasa, ni kuwa tunaamini kuwa Mungu katuumba uzuri akatutengeneza mwenyewe, na katika mmoja alilofanya kwenye sikio ni kuwa kaeka nta.
Ndio.
Sasa nta kwa bahati mbaya wazee wetu wameita kuwa ni uchafu wa sikio, lakini sasa hivi science inajua kuwa ile ni dawa ya sikio. Kwa hivyo sisi kama madaktari wa masikio tunasema kusafisha sikio ni kosa la jinai. Kwanza ni kuwa unaitoa ile nta,
Ndio.
ina maana utakuwa na nafasi ya kupata infection kwa sababu protection ambayo Mungu amekuwekea sikioni wewe tayari umeshaiondoa. Lakini wengine mbali na kuiondoa, wengine wanaisukuma ndani. Sasa na Mungu kaweka fagio kutoka katikati ya sikio kuja nje.
Ndio.
Kwa hivyo ile ikilivuka lile fagio inakuwa sasa haiwezi kutolewa tena. Ukiwa unakoga inaingia maji na vimba, ukikoga tena inaingia maji na vimba mpaka inajaa kwenye ile sikio lenyewe, kwenye ile kanali yenyewe. Ndio watu wengi utasikia akija clinic anakuambia vipi, nafikiri sikio langu limeingia maji. Lakini tukiangalia picha hapo utaliona kwa sikio hasa sehemu ya nje, ile picha ya mwanzo tukiangalia utaliona kwa sikio hasa sehemu ya nje. Hili jamani ni tobo tu, ingekuwa halina kazi nyingine ungesema ni shimo. Kwa hivyo hakuna stori ya kusema kuwa kama sijaitoa nta italeta shida, au ingekuwa nta hujaisukuma ndani Maji kweli yataingia, lakini yatatoka, au sio?
Ndio.
Kwa hivyo mpaka sisi tunaanza kujiuliza hikma ya mwenyewe Mwenyezi Mungu kutuambia tukitia udhu tutie na maji masikioni. Sisi ambao ni Waislamu tunaanza kufikiria kuwa ni kuifanya ile nta ya sikio izidi kuwa nyepesi, ienee kwenye ukuta. Sasa ukitia kile kijiti chako, nyingine unaiangusha katikati ya ule ukuta, ikianguka pale katikati ndio inaanza kuleta problem. Kwa hivyo sisi hatupendelei watu wote wasafishwe masikio, na tuna hope kwa siku moja hili neno uchafu wa sikio litaondoka kabisa, angalau tutaanza kutumia neno nta ya sikio au dawa ya sikio. Ikiwa dawa ya sikio ndo nzuri zaidi kuliko nta ya sikio.
Sasa dokta, tunazungumzia kwamba kusafisha hii nta ambayo Mungu katujalia sisi ambayo inatulinda kunapelekea athari kwenye swala zima la usikivu, lakini hata mimi binafsi ninavyodhani, endapo ile nta ikibakia hivi, maanake kwanza itakuwa ni uchafu, itakuwa inatoka sometime, lakini pia nafikiria kwamba inaweza kusababisha pia usaha, sababu kuna matatizo haya ya watu kutokwa na usaha kwenye masikio. Hili likoje?
Sasa hili liko kinyume na unavyosema wewe. Mtu aliokuwa hasafishi sikio, sisi tunasema haji hospitali kwa kuumwa na sikio.
Vipi?
Mtu ambaye hasafishi hospitali, hasafishi sikio, haji hospitali kutokana na kuumwa na sikio.
Ndio. Kwa nini?
Kwa sababu dawa kaiacha, ambayo dawa yenyewe kaiweka Mungu, natural antibiotic ya sikio ipo. Kwa hivyo watu wote wanaokuja clinic wanaumwa na sikio. Watu wote wanaokuja na clinic sikio lao lime halisikii.
Ndio.
Watu wote wanaokuja clinic anatoka usaha sikioni. Ukimuuliza ni msafishaji wa sikio. Ni kidogo sana huwa tunaona kwa dada zetu hawa na mama zetu, wakati wakikoga lile josho wanalazimika kukosha nywele. Kwa hivyo mara nyingine wakikosha muda mrefu zile nywele, zile nta kidogo zinaganda kweli kwa wingi, kwa hivyo wale wanaweza kupata.
Ndio.
Lakini naweza kusema asilimia 99 ya wagonjwa na waona clinic au wanaonekana katika kitengo cha masikio, pua na koo ni kwa sababu ya kusafisha sikio ndio inaoleta athari. Kwa hivyo mtu aliyekuwa hasafishi ni bora kuliko anayesafisha.
Naam, asante sana dokta. Na mtazamaji wa Island TV, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala hili la usikivu, ikiwa tunaelekea kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya usikivu duniani ambapo hufanyika kile inapofika tarehe 3 ya mwezi wa 3 kila mwaka. Studioni hapa niko na Dr. Naufal Kasim ambaye ni daktari bingwa wa maradhi haya ya masikio ama masuala haya ya tunaita vipi ENT kwa Kiswahili?
Masikio, pua na koo.
Masikio, pua na koo. Tuende studioni tukapate mapumziko mafupi, halafu tukirudi tutakuja kuendelea kuzungumzia kuhusiana na tatizo hili la usikivu, ikiwa bado tunaelekea kwenye siku ya maadhimisho ya siku ya usikivu duniani.
Island TV tunakujenga kifikra, kimwili na kiakili.
Anza pamoja nawe, tukasafiri pamoja nawe, na bado tuko pamoja nawe. Island TV, experience the difference.
Kila siku, kila wakati, angalia
Island TV, jionee utofauti.
Naam, mtazamaji wa Island TV, karibu tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu hichi maalum ambapo tunaangazia kuelekea siku ya usikivu duniani ambapo huadhimishwa kila inapofika siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3 kila mwaka. Mimi ni daktari mtangazaji, lakini niko na Dr. Naufal hapa ambaye tunazungumza kwa pamoja juu ya siku hii ya usikivu. Dokta, kabla ya kurudi kwa kuwakaribisha watazamaji wa Island TV kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala hili la usikivu, labda sisi kama Zanzibar au nyinyi kama madaktari wa masuala haya ya usikivu, mnaiadhimishaje hii siku ya usikivu ama tunaiacha tuipite hivi hivi?
Kila mwaka huwa tuna activity tofauti, lakini kwa mwaka huu tumeshaanza kwenda kwenye viwanda. Kwa mfano leo asubuhi tulikuwa kwenye kiwanda cha Azam ambao kwa bahati mbaya bado hatujaongelezea uzuri zaidi kuwa hawa watu wanaofanya kazi viwandani kwenye makelele, watu wanaofanya kazi airport kwenye makelele, wao ndio wenye nafasi kubwa sana ya zile nywele zilizoko kwenye sehemu ya ndani ya sikio kunyonyoka.
Ndio. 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 Ndio kabisa.
Na bahati mbaya watu hawa uziwi wao unakuwa haurudi tena kwa sababu ushafanya kipara. Hawa wengine waliokuwa na nta, akija hospitali tunaitoa, anaendelea na maisha. Yule ambaye ngoma labda imepasuka, tunaenda tunaiziba, usikivu unarudi.
Ndio.
Kwa hivyo siku hizi zikitokezea, hasa kukaribia kilele hichi cha siku ya usikivu duniani, lazima huwa tunaenda kwenye viwanda au sehemu zenye makelele mengi. Mwaka jana tuliomba kule airport, tukaenda.
Ndio.
Mwaka huu tumefanya Azam, leo tukuwa nao na mazungumzo nao, tumezungumza, tumepokea uzuri, kuweka ile awareness, na tumekubaliana in principle kuwa kwanza wale wafanyakazi watakuja kupimwa usikivu ili kila mtu ajijue kwanza yuko level gani.
Usikivu.
Halafu kila baada ya mwaka inabidi awe anajicheki, kwa sababu inawezekana ukatumia protection zote, lakini bado ikawa pengine mwili wako hauendani na ile sauti. Hata kama sauti ni ndogo, umevaa vile vifaa vya kuzuia sauti siwe kubwa, lakini nywele zikawa bado zinanyonyoka.
Ndio. Zinanyonyoka.
Kwa hivyo inabidi wewe tuanze kukwambia sasa, hali inaenda vibaya, hali inaenda vibaya. Kwa hivyo uzuri sana watu ambao wanafanya kazi kwenye viwanda au sehemu zenye makelele kuwa na regular check up ya usikivu wao, kwa sababu ukipata mapema inakuwa rahisi. Ni kuzungumza tu na uongozi, kama ulikuwa kwenye mashine ukabadilishwa ukapelekwa kwenye sehemu nyingine.
Ukabadilishwa eneo jingine.
Kwa hivyo inakuwa sio kuwa lazima labda utafukuzwa kazi au ni kuwa kwe ile mashine imeanza kukuaffect, unabadilishwa sehemu naenda sehemu nyingine.
Hii ilikuwa ni kwa kuelekea siku, manake siku yenyewe ni kesho. Labda kwa kesho kuna shughuli yoyote ambayo mmeiandaa kuifanya?
Siku yenyewe ni kesho. Na kesho pia tuna skuli, lakini baada tulivyotoka Azam leo pia tulikuwa Suza. Kwa hivyo tumezungumza na wanafunzi wa pale kuwakumbusha, kwa sababu tunajua wanakumbushwa kwenye training zao, lakini muhimu pia kuiona ule umuhimu wa lile tukio.
Ndio.
Na kesho asubuhi, kwa sababu ZOP ina skuli ya viziwi, kwa hivyo tutakuwa na Parents Day pale asubuhi, na mchana tutaenda Feza School again kuzungumza.
Ndio.
Sisi tunaamini zamani ilikuwa tunazungumza zaidi na watu wazima, lakini kama data ulizozitoa sasa hivi kwenye mambo ya usikivu wala.
Vijana ndio tunashika kasi.
Kwa hivyo zungumza na vijana wafahamu the concept.
Sababu tunaambiwa takwimu kabisa, nimkumbushe mtazamaji wa Island TV kwamba vijana milioni 49 duniani kote wana tatizo hili la usikivu, lakini watu bilioni 1.1 hususan vijana tuko katika hatari kubwa ya kuweza kupata tatizo hili la usikivu kutokana na tabia tu ya usikilizaji huu kama ambavyo tumezungumza, pengine kutokana na mazingira ambayo tunafanyia kazi, lakini wengine ni masuala haya ya luxury, kuweza kutumia hizi headphone.
Yes.
Lakini ni umefika muda sasa dokta, nimkaribishe mtazamaji wa Island TV kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja, ikiwa ni swali, mchango, maoni kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza hapa kuelekea kwenye siku ya usikivu duniani. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja hapa studio ama kutuma ujumbe wako mfupi kwa simu namba 0778 38 88 88, 0778 38 88 88. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi tukiwa tunaizungumzia siku hii ya usikivu. Niko na Dr. Naufal Kasim kama ambavyo nimekutambulisha hapa, yeye ni daktari bingwa wa masuala haya ya koo, pua na masikio.
Na masikio.
Tuendelee kuzungumza tukiwa tunasubiria simu kutoka kwa watazamaji hapa wa Island TV. Dokta, kwa mtu ambaye tayari ameshapata tatizo hili la usikivu, tunakuwa tunamsaidia vipi? Au nyinyi kama nyinyi mnamsaidia vipi?
Sasa alhamdulillah dunia imetanuka, mambo mengi yanapatikana sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza watu wasiogope, kwa ushaathirika ukubali kuwa hili tatizo limeshalipata na uwe tayari kupata matibabu.
Ndio.
Kwa hivyo jambo la mwanzo, ukiwa mwenyewe unajihisi usikivu umeenda chini, unakuja hospitali unafanyiwa hearing assessment tunaita, pimwa ule usikivu wako. Ukiwa kweli umeshuka, kwa hivyo vipo vipaza sauti visaidizi vinaitwa au hearing aid, unavaa. Zamani ilikuwa tunapata shida sana kwa sababu watu hajazoea. Ukiona umevaa unaanza kuulizwa umekuwaje umevaa. Lakini wenzetu wa macho wao hawapati shida, jambo la kawaida.
Ndio. Kuvaa miwani inaonekana kama ni fashion tu.
Lakini teknoloji ina faida na hasara.
Ndio.
Sasa hivi vijana ambao tunawavalisha hizi hearing aid ambao wamezikubali kuwa bora avae hearing aid, tukiwahoji baada ya muda anakwambia mie watu wanafikiria nimevaa Bluetooth. Kwa hivyo siku hizi hopefully mambo yatabadilika kidogo, itakuwa kuwavalisha vijana tatu wazima haitokuwa tena jambo kidogo la kinyume nyume, kwa sababu Bluetooth ziko aina tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo wapo ambao wanalazimisha, hebu lete tuone Bluetooth yako. Sasa yeye ndo anaambia mimi sio Bluetooth, ni hearing aid na things like that.
Ndio.
Kwa hivyo likishakutokezea huna la kufanya, bora uweze kuzungumza, uweze kusikia, ili uweze kuzungumza kwenye community, kwenye familia na mambo mengine yote.
Ili uweze kupata msaada. Kuna njia ambazo tunaziona, kuna lugha ya alama sasa hivi ambayo inafundishwa. Labda nyinyi kama wataalamu hili mnalizungumziaje ikiwa tunataka kuwasaidia hawa ambao wanaishi na tatizo hili la usikivu?
Sasa haya mambo haya, kwanza mimi nikisema nitajisemea mimi kama Dr. Naufal, kwa sababu science maisha yote ina tunasema views, different views.
Ndio.
Inawezekana tunafanya kazi sehemu moja, lakini kwenye tatizo fulani mimi nikaa na view fulani na mwingine akawa na view fulani.
Ndio kabisa.
Sasa mimi kama mtaalamu wa hii sign language siipi nguvu sana.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile tunayemfundisha sign language akienda kwenye daladala hapati faida, akienda kwengine hapati faida. Kwa hivyo inakuwa yeye anaweza kucommunicate na wale watu alionao karibu tu ambao wamesoma sign language.
Ndio.
Sasa sisi wengine advocation yetu, yani tunaopigia kelele, ni kuwa tuzungumze nao hawa viziwi kidogo kidogo, tuwe tunawaangalia usoni ili waanze kujifunza lip reading, kusoma mdomo.
Ndio.
Mara nyingine binafsi nimekuwa nikienda kwenye semina, unamkuta mzungu umekutana naye, mmekaa kwenye round table, mkifanya introduction, ikifika zamu yake anasema mimi fulani bin fulani natoka sehemu fulani na nakupeni taarifa kuwa mimi ni kiziwi. Ehe, kiziwi vipi?
Ndio.
Anasema naomba yoyote anayetaka kuzungumza na mimi aniangalie. Kwa hivyo tofauti yake yeye na sisi ni kuwa lazima yeye tumwangalie, lakini mimi naweza nikaa naangalia huku nikaa nasikia.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ameweza kupata lip reading, na akiweza kupata lip reading anaweza kupronounce kama mtu wa kawaida. Kwa hivyo yeye yule anakaa pale kwenye meza anazungumza na sisi, hujui kama huyu ni kiziwi mpaka akwambie. Lakini yule kiziwi ambayo sisi tumemlazimisha aende kwenye sign language peke yake, popote atakapokwenda kwanza atajulikana kuwa ni kiziwi.
Ndio.
Namba moja. Namba mbili, Sote tunajitahidi kuweka sign nini watu wala kwa kutoa sign language. Hapa leo mie yuko wapi mtu wa sign language?
Hayupo.
Kwa hivyo benefit ya kiziwi iko wapi ambaye anajua nini? Lakini ingekuwa wanaweza lip reading, pengine ningekuwa nalazimishwa hizi kamera za hapa studio zingekuwa zina make sure zinanichukua lip yangu, na kwa sababu mie najua kuwa nazungumza na watu ambao wanasoma lip reading, tushajizoesha.
Wana tatizo.
Hata hapa sasa hivi unanisikia, siongei haraka sana, najaribu naongea neno moja baada ya moja.
Ndio.
Kwa hivyo yule ambaye anaweza kufanya lip reading inakuwa rahisi kwake. Kwa hivyo mimi personally sign language sioni kuwa ni long term solution. Nimeenda kwenye mji unaitwa Austria.
Ndio.
Katika suala langu la mwanzo, kwa sababu sisi tuna skuli ya viziwi, nikamuuliza yule mwenyeji wetu, naomba nitembelee skuli ya viziwi. Jawabu yake ilikuwa sisi hatuna viziwi. Akanambia Nofal, sio kuwa hatuna watu waliozaliwa na uziwi, tulikuwa tunao, lakini hatuna viziwi.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Kwa sababu tumewatafuta mapema. Kila mtoto akizaliwa anapimwa usikivu wake, tatizo lake linakuwa solved pale wakati mdogo. Kwa hivyo anavaa hearing aid, anasikia, anafanya lip reading, anaenda kwenye skuli za kawaida. Hana sababu kuwa asiende skuli ya kawaida kwa sababu anasikia. Na yule mwalimu anayesomesha pale anapewa taarifa mapema, unaye mtu ambaye anavaa hearing aid. Kwa hiyo anachofanya vipi? Anamsogeza mbele darasani, akizungumza, anamwangalia yule mtoto kuwasaidia waweze kupata lip reading.
Ndio. Naam, dokta, kuna ujumbe hapa umeanza kuingia kupitia simu yetu hapa, naomba ni usome kidogo. Anasema, naitwa Hassan kutoka Bububu, nina tatizo la usikivu toka utotoni, ila kuna muda yakitoka uchafu yani yakitoka uchafu au maji huwa afadhali, ila yakiwa makavu ndio usikivu unaongezeka, yani tatizo la usikivu linakuwa linaongezeka, alafu imekatika. Kuna ujumbe mwingine hapa anasema, naitwa Fatma kutoka Tomondo. Dokta, tatizo langu mimi tangu juzi sikio linaniuma baada ya kutumia dawa. Nikishatia dawa huwa linawasha. Tatizo ni nini? Au muwasho unachoma choma? Tumeona na nadhani tuwajibu hawa kidogo.
Haya, mimi nitaanza na huyu wa pili. Kwa maneno yake nilivyofahamu ni kwa haja kwa daktari.
Ndio.
Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana ambalo lipo hapa Zanzibar.
Manake mtu kuweza kujitibu tu yeye mwenyewe
Kujitibu. Tatizo of course linaanza kwanza kwa jamii, lakini mbaya zaidi linaishia na pharmacy. Kisheria mfamasia haruhusiwi kumpa mgonjwa dawa iliyokuwa haijawa prescribed.
kabisa.
Sasa kuumwa na sikio inawezekana ukawa una fungus, inawezekana una bacteria, inawezekana ukawa na combination. Kwa hivyo hata dawa ambayo wewe ilikufaa si lazima kwa mimi nifae, na kwa sababu inawezekana maumivu yale yale, lakini wewe una tatizo jingine na mimi jingine.
Ndio.
Kwa hivyo kwa yeye ningemshauri bora akaone na daktari ili apewe dawa ya uhakika. Kwanza ambiwe anaumwa na nini na apewe dawa ya uhakika. Huyu wa mwanzo tamaa kubwa ni kuwa ana tundu pengine sio kubwa sana. Kwa hivyo akianza kufanya ule usaha, ile usaha unaenda kukaa kwenye ile tundu.
Ndio.
Kwa hivyo ndio maana ile vibration ikija anajisikia kama anasikia sana. Ikiwa dry sasa lile tundu ndio liko wazi kabisa, kwa hivyo hewa inapita, hapati kuikuza ile sauti.
Na mtazamaji wa Island TV, fursa ni yako bado. Unaweza kutupigia simu moja kwa moja kutoka hapa studioni ama kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya simu ambayo unaiona katika runinga yako hapa. Dokta, kuna watu ambao wanakuwa wana tabia hii ama tuseme ndio shughuli zao. Kuna wengine wana tabia kuoga muda mrefu ama kuzamia chini, lakini wengine ni labda ni wavuvi. Hili pia linahusiana vipi na tatizo la usikivu? Kwa sababu wengi wao wanakuwa wanalalamika na tatizo hili la kutokusikia.
Sasa kuna ile sehemu ya kati tukiona pale kwenye picha ina pipe inatoka kwenye sikio inaenda kwenye pua.
Ndio.
Hii pipe hii kazi yake pale hiyo ya chini hiyo ile rangi nyeupe nyeupe hapo kwenye nyekundu, ile ndio pipe inatoka kwenye sikio inaenda kwenye pua.
Ndio.
Hii kazi yake Ni kuweka pressure baina ya sehemu ya nje na ya katikati kuwa sawa. Sasa hawa wanaogelea hawa hasa wakojani wanaozamia zamia hawa wanatakiwa wawe wanajijua, hawatakiwi uende level gani huko chini, si zaidi ya mita 5 tunavyosema.
Ndio.
Kwa hivyo yeye akienda zaidi ya ile pressure pale inasababisha sikio kupasuka, ngoma ya sikio inapasuka, kwa sababu sasa hakuna ile equilibration ya pressure baina ya ndani na nje.
Na ya nje.
Kwa hivyo ndio maana inapasuka. Sasa hivi pia tunapata wazungu, mfano wanaenda diving, wanafundishwa, ikiwa hakufata zile sheria za diving, kaenda mfano anaenda kuangalia zile corals chini, lakini keshaambiwa usije ukadive beyond 10 meters, usiende chini zaidi ya mita 10 kutokana na gesi ulionayo na training yako.
Ndio.
Lakini akifika pale anafanya tamaa, mbona nawaona, anataka kushuka zaidi. Kwa hivyo wapo ambao tunawapata wanapata shida kama hiyo, kwa sababu inatokezea hiyo problem ya equilibration.
Ndio, equilibrium.
Lakini pia wanaogelea mara nyingine ni saa sana kusafisha sikio, kwa sababu ukiogelea sana ukawa unazamia, ile nta nyingi huwa inatoka nje. Kwa hivyo unapata pia, unaweza ukapata infection.
Naam, kuna ujumbe mwingine umeingia hapa, naomba niusome. Anasema, naitwa Jimmy kutoka Kwerekwe. Mimi nauliza vipi ujilinde au kujikinga na tatizo hili la usikivu? Anasema asanteni. Lakini mwingine anasema ana mtoto wake amezaliwa, ama ana mtoto wake mtoto wa dada yake amezaliwa na hili la usikivu, sema ni nani, lakini je, tatizo hili yani mtoto huyu tangu alipozaliwa anaonekana kutokusikia, yani usikivu wake ni mdogo. Je, tatizo hili linaweza kutibika?
Haya, kwanza nashukuru masuala yote mawili muhimu sana kwenye kipindi hichi.
Ndio.
Vipi utaliprotect sikio lako? Vipi utalichunga sikio lako?
Ndio.
Utalichunga sikio lako kwa mambo haya ninayosema. Namba moja, uache kusafisha sikio.
Kabisa.
Kama tulivyosema mwanzo, ukiwa usafishi sikio hutaumwa na sikio.
Ndio.
Namba mbili, uache kutumia machemicals, vitu ambavyo tunanunua nunua madukani ambayo yana makemikali mengi, na kunywa vitu baridi kupita kiasi, kwa sababu ukinywa vitu hivi, ile chubu inayotoka kwenye sehemu ya katikati ya sikio kwenda kwenye pua inavimba.
Ndio.
Ikivimba unafanya jipu kwenye sehemu ya katikati ya sikio, likipasuka ndio unatoka usaha. Namba tatu, tuache kutumia dawa ambazo hazijawa prescribed. Hujaenda kwa daktari, umeandikiwa, kwa sababu kuna dawa ambazo wewe ukipewa zile nywele zilizomo kwenye sehemu ya ndani ya sikio zinanyonyoka. Namba nne, uache kusikiliza sauti kali. Na kusikiliza sauti kali si kuvaa headphone tu tulizotaja, si kuvaa earphone tulizotaja.
Ndio.
Misikiti yetu mengine pia inaweka sauti kali. Kwa hivyo ukienda msikitini, liangalie lile spika limekaa wapi. Dada zetu wakienda maharusini, maholi, wale ma DJ wao wanaweka spika moja ncha ya huku, spika ya pili ncha ya kule, nyote msikie sawa sawa.
Maharusini kwenye maholi, Ndio.
Kwa hivyo wewe ukienda kwenye lile holi, tafuta katikati, mbali na lile spika. Kwa hivyo hayo kwa ufupi ndio njia ya kujikinga, lakini jengine kubwa ni kuwa kufata hizi chanjo zinazowekwa na serikali.
Ndio.
Kuna maradhi yanaitwa mumps tu, unavimba hivi, hata kuja hospitali hana dawa zaidi ya kukupa Panadol tu sisi tunakupa. Lakini inawezekana ikawa chanzo cha mtu kupoteza usikivu. Na serikali imeweka hizi chanjo.
Ndio.
Kwa hivyo kumchanja mwanao ni katika kumzuilia naye asije akapata matatizo haya.
Kabisa.
Nini suala la pili ni kuwa kwanza tumekuwa tukipata tatizo kama tulivyosema hapa na duniani.
Ndio.
WHO tumesema ndio wameanza kusikiliza mambo ya matatizo ya usikivu mwaka jana, mwaka juzi
Ndio, 2017 ndo nakumbuka walifanya mkutano wao wa kwanza.
kwa kwanza, unaona?
Ndio.
Kwa hivyo sio sisi tu, lakini hata wao. Sasa hapa nataka nitoe ushauri. Hakuna kitu kuambiwa kwa mtoto kachelewa kusema, hakuna. Mtoto akifika umri wa miezi 6 anatakiwa awe amepata neno japo moja.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu wengine huwa wanasema nimeenda mpaka clinic, Lakini kaambiwa akachelewa tu, usio na wasiwasi, hakuna kitu hicho. Kwa hivyo ikiwa umeenda kliniki ambayo si ya specialist, wamekwambia maneno hayo, tuletee sisi tumwangalie mtoto. Na kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto sasa hivi inajulikana, na sisi Waislamu si jambo jipya, ni kuwa tumeambiwa mtoto akizaliwa jambo la mwanzo afanywe nini? Aadhiniwe.
Ndio.
Kwa hivyo wengi wetu kwa tunajiuliza kwani ni aadhiniwe? Lakini kumbe mtoto anayezaliwa usikivu wake uko complete. Kwa hivyo ndio maana Mungu anataka yule mtoto asikie kwanza jina lake. Na wazee wetu walikuwa wanatuambia sana, wajawazito msisikilize nyimbo za kipumbavu, msiseme maneno ya kipumbavu. Ilikuwa haijulikani, lakini kumbe mtoto anaanza kusikia akiwa umri wa miezi 6 ndani ya tumbo la mzazi wake.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wewe ukianza kusema maneno ya kipumbavu, ukisikiliza sijui, yani pengine inayo effect huko baadaye itakuja kujulikana.
Mtoto anaanza kuyarithi kabisa.
Na ndio maana Mungu akasema akizaliwa msomee kwanza jina lake, angalau uwe umemtajia jina kubwa kwake kulisikia jambo la maana.
Ndio.
Kwa hivyo mama yangu, huyu mtoto bora utuletee tumuone. Na sisi tunasema kuwa time nzuri kabisa ya mtoto kujifunza kusema ni miaka 2 ya mwanzo. Kwa hivyo tusiipoteze hii. Miezi 6 mtoto hasikii, tuletee ili tumchunguze.
Naam.
Na tukimchunguza, polisi yetu sisi kwa sasa hivi atavalishwa kidubwana cha sikioni, atafundishwa lip reading ili aweze kusema. Sisi tunataka aseme, hatutaki sign language per se.
Ndio.
Atapelekwa skuli ya ZOP Academy ili akafundishwe kusema, na wapo watoto pale ambao sasa hivi wanasema.
Dokta tena mwingine anasema asalamu alaikum, na kawaida ya kusafisha masikio kwa kutumia pamba stiki kila ninapooga. Je, kuna athari yoyote inaweza kujitokeza kwa kufanya hivyo? Ye ni Rashidi Mwinyi kutoka maeneo ya Mtopepo. Mwingine huyo anasema asalamu alaikum, niliwahi kuandikiwa dawa hospitali, yani niliwahi kuandikiwa hospitali dawa za malaria. Baada ya kuzitumia usikivu wangu umepungua sana. Naomba ushauri wako daktari. Na mwingine anasema assalamu alaikum, nauliza hivi, mimi nikiwa mjamzito na kuwa napata tatizo la usikivu, manake kuna sikio lake moja anasema nakuwa linamtatiza. Je, hili linakuwa linasababishwa na nini? Na nadhani tuyajibu haya kidogo, ingawa yote yanahusiana kuhusiana na kusafisha kama ambavyo tumeizungumza hapa.
La mwanzo ilikuwa vipi? La mwanzo nafikiri kipindi kizima tushasema hairuhusiwi kusafisha sikio, na athari yake unaweza mkono ukateleza ukaitoboa ngoma, inawezekana ukapata infection. Hayo mambo mawili yanaweza katokezea. Ushukuru Mungu kwa mpaka leo labda hujapata, kwa hivyo wewe hujaziona hizo.
Ndio.
Suala la pili ilikuwa inasema
Huyu kuhusiana na huyu mjamzito alikuwa anazungumzia la tatu.
hilo la tatu, la pili.
La pili alikuwa anazungumzia kuhusiana na nta. Huyu mwingine hapa anasema ana nta mwingi kwenye sikio yake. Yaani alisema alikwenda hospitali, aliandikiwa dawa hizi, lakini bado
Huyu wa pili ameandikiwa dawa za malaria, kwa hivyo usikivu kaende.
usikivu wake ukaanza kupungua.
Kwa hivyo tatizo hili jamani lipo, na hasa kama utaandikiwa quinine. Huko siku za nyuma ambao malaria ilikuwa nyingi hapa, watu wengi walikuwa wanapata tatizo hilo, na kiukweli usikivu unaweza ukapotea.
Kwa nini?
Sisi tulikuwa tumefanya research tukakuta waliopoteza usikivu wengi wao lakini walikuwa watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza inakupa kama sign. Quinine ukizitumia utaanza kusikia kelele sikioni zikiwa zinaanza kuaffect.
Ndio.
Kwa hivyo ukiwa mtu mzima inakuwa rahisi kuziacha. Bahati mbaya watoto nashindwa wao, kwa sababu hawezi kumwambia mzazi wake kwa anasikia kelele. Kwa hivyo zikawa effect sana.
Ndio.
Kwa sasa hivi hii quinine katika advantage yake ni kuwa hii upotevu wa usikivu uko temporary na permanent. Mpaka sasa hivi quinine inazungumzwa ni temporary, ikiwa hujaitumia sana, muda baada ya muda itarudi.
Temporary. Maana yake ya muda mfupi.
Kwa hivyo sasa hivi wengi wanaopata hii tunaambiwa wale fruits kwa wingi, matunda kwa wingi, maji kwa wingi, of course na dua kuangalia kama hali inaweza kurudi. Lakini hili ni la kukumbuka kuwa sasa hivi serikali haitumii tena quinine. Shafahamu?
Ndio.
Mpaka Uwe kwenye level kubwa sana ndio unaenda quinine. Sasa hivi kuna dawa hizi zilizochanganywa, sijui artemether na nyingine. Kwa hivyo watu tusikimbilie quinine, na tuliondoka baada ya hata sisi kufanya research tukaona kuwa imeathiri watu wengi hapa kwetu. Kwa hivyo serikali ikakubali, alhamdulillah zikapatikana hizi artemether na dawa nyingine. Sasa hivi serikali inajaribu sana kuwa dawa za quinine uwe huwezi kuzipata pharmacy ya kawaida, ziwe zinapatikana Mnazi Mmoja tu, kwa sababu ya kuogopwa hizi effect zake. Huyu mjamzito huwa tunaambia wazee kuwa wajawazito kuwa mara nyingine yule mtoto anakuwa kama ana uselfish tuite, sijui kwa Kiswahili ni nini, sijui ubinafsi, kuwa yeye yule mtoto anajiangalia yeye kwenye mwili wake.
Ubinafsi. Ndio.
Kwa hivyo baadhi ya time wanatoa vitu ambavyo vinamzuru mzazi. Kwa hivyo tamaa kubwa, yeye anafanya pressure ya sikio, tamaa kubwa. Kwa hivyo akifanya ile pressure ya sikio ndio usikivu unaenda chini. Kama vile wengine ambao wakipata ujauzito watakwambia miguu yangu inavimba kwa sababu wana retain maji. Kwa hivyo hilo huna la kufanya, yani kama watoto bado unawataka inabidi uende nalo tu inshallah.
Jumbe bado hapa ni nyingi. Mwingine huyo anasema asalamu alaikum, mimi naitwa Halima, nipo Jumbi. Dr. Naufal, na swali langu hapa ni kuhusu dawa ya sikio. Nina nta, yani nta. Kuna matibabu mengine ya sikio, Kuna matibabu mengine ya sikio ni kupigwa bomba. Je, kama ukipiga bomba na hiyo nta haiwezi kutoka na ukapata tatizo jingine la sikio?
Swala pia zuri, lakini la mwanzo usisafishe sikio jamani, tunarudia, kwa sababu chanzo cha kukupeleka wewe hospitali ni kuwa ulisafisha sikio, nta ukaisukuma ndani, wakati unakoga ikaroa ikaroa ikaanza kuvimba mpaka ikajaa.
Ndio. Ndio.
Sasa ukija hospitali, hasa ukienda hizi hospitali ndogo ndogo, hawana njia nyingine yote ya kuitoa ile nta mpaka wakupige bomba. Sasa kwa bahati mbaya, tukiangalia tena picha hapo, ile yale maji ambayo anapigwa mtu kama bomba yanatakiwa yaende mpaka kwenye ngoma ya sikio, yagonge ngoma ya sikio kama hivyo sauti inavyogonga.
Ndio.
Lakini sasa imagine hapo ni maji yale. Kwa hivyo yanagonga ngoma ya sikio, halafu wakati yanatoka ndio yanatoka na ile nta. Sasa bahati mbaya, mara nyingine daktari yule anayekupiga ile bomba ya sikio, ikiwa kaielekeza yale maji kwenye ile ngoma ya sikio kwa nguvu sana, anaweza akatoboa ngoma ya sikio. Akielekeza kwenye ngoma ya sikio kwa nguvu sana, hivi vifupa vinaweza vikaachia. Kwa hivyo kweli, japo kuwa ni asilimia ndogo, lakini inawezekana ukaja hospitali tukakupiga bomba ukapata tatizo kubwa zaidi. Ulikuwa husikii kidogo, ukajikuta husikii zaidi.
Ndio.
Lakini chanzo bado kimeanzia kwetu sisi wenyewe kusafisha. Ndio yale nililosema mwanzo, kama husafishi sikio huje hospitali.
Huji hospitali.
Kwa hivyo tukumbuke kuwa tusisafishe sikio, tusisafishe sikio, tusisafishe sikio.
Na mtazamaji wa Island TV, tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi chetu, fursa bado imebakia kwako wewe mtazamaji kuweza kupiga simu moja kwa moja hapa studioni ama kutuma ujumbe wako mfupi kuweza kuzungumza nasi kuelekea siku hii ya usikivu duniani. Niko na Dr. Naufal Kasim ambaye ni daktari bingwa wa masuala haya ya usikivu. Dokta, kuna chochote ambacho tumekiwacha cha muhimu zaidi msikilizaji na mtazamaji wetu angependa kufahamu?
Mie naomba wazee na walimu wa madrasa na maskulini tuwaangalie sana watoto.
Ndio.
Hivi clinic, nilikuwa na clinic siku ya Jumamosi tu, nimepata mzazi ambaye alimleta mwanawe kuwa alikuwa anashutumiwa kuwa ameanza kuwa jeuri. Mtoto ana miaka 10 tu. Nikamuuliza kwa nini anashutumiwa kwa jeuri, kwa sababu akiitwa haitikii.
Ndio.
Mara nyingine anaitikia, mara nyingine haitikii.
Na hii inakuwa inatokezea sana.
Sasa sisi tu kwa bahati nzuri yule babake akasema, wacha tukampeleke hospitali tumwangalie. Sisi tulivyomwangalia, kumbe lile sikio limejaa nta. Kwa hivyo likijaa nta, sauti haifiki kwenye ngoma ya sikio. Ikiwa haifiki kwenye ngoma ya sikio haikuzwi. Kwa hivyo mtoto atakuwa wakati mwingine anasikia, wakati mwingine hasikii. Kwa hivyo tunaomba sana hawa watoto wetu Tunapoona wamefanya mabadiliko ambayo tuna wasiwasi kuwa wamefanya jeuri, kwanza mtuletee sisi madaktari wa masikio tuliangalie, na sisi tuna njia tofauti. Kwanza tunaliangalia wenyewe, tukiwa tuna wasiwasi bado tuna mashine ambazo anapelekwa, anaingizwa sikioni, zinapima, zinatupa uhakika kuwa usikivu wake uko sawa sawa, kwa hivyo kweli amefanya jeuri.
Ndio.
Lakini kutokana na experience yetu sisi, watoto wengi hawa anapigwa skuli, anapigwa chuoni, wapo ambao mpaka wamefika level anakikimbia chuo kwa sababu tu wazazi hawakurealize au mwalimu hakurealize mapema kuwa inawezekana sikio lake usikie.
Lina hitilafu.
Kwa hivyo mwalimu chuoni, hata skuli, mtoto wako alikuwa anatokea top 10, unaanza kumwona mbona huyu anashuka. Usikubali tu kuwa huyu kaanza kucheza.
Ndio.
Tafadhali sana tuletee sisi tumwangalie kwanza, halafu tutakwambia kwa kweli usikivu wake uko normal, kwa hivyo pengine ana mambo mengine anafanya.
Naam, dokta, tupokee simu hii hapa. Naam, mtazamaji wa Island TV, karibu sana.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ramadhani Omari, natoka Kombeni.
Naam, karibu sana Ramadhan.
Haya, mimi naomba niulize dokta tu,
Ndio.
hiyo hospitali iko sehemu gani? Kwa sababu hichi kipindi ya katikati.
Samahani.
Hospitali iko wapi?
Unauliza vipi?
Namuuliza dokta, hiyo hospitali yao iko sehemu gani?
Ndio.
Kwa sababu hichi kipindi nimekupotea tena mwishoni mwishoni.
Asante sana. Nadhani dokta amekusikia hapa.
Haya.
Naam, dokta, tumemsikia huyu kidogo. Na anaulizia hospitali yenu ipo wapi?
Sisi kama ZOP hospitali yetu iko Vikokotoni, lakini si lazima kuja huko.
Ndio.
Bado sote tunafanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja, wapo ma specialist.
Ndio.
Sasa hivi serikali inajaribu kutanua Makunduchi, Kivunge, wapo ambao watu watasomeshwa mambo ya masikio. Kwa hivyo si vibaya mtu akaanza step kwanza, akaanzia pale alipo, akiona hakuridhika au daktari wake akamwambia ili bora uende hospitali kuu. Kwa hivyo anaweza akaja Mnazi Mmoja au akaja hapo kwenye hospitali yetu, na tunapata alhamdulillah, Makunduchi wamekuwa very active, yani wagonjwa wengi wanapatikana wanaokuwa referred kutoka Makunduchi kuja Mnazi Mmoja kwa ajili ya kufanyia further check up.
Mnazi Mmoja.
Kwa hivyo tupo madaktari na tupo tayari kusaidiana na wenzetu ili sote tuweze kusikia, sote tuweze kusema inshallah.
Dokta, kuna mtazamaji mwingine hapa ametuma ujumbe wake, anasema ukiwa na taka nyingi kwenye sikio ufanyeje? Na umetuambia hapa kwamba usisafishe.
Kwanza na mwanzo abadilishe neno. Ningekuwa ninao uwezo ningemwambia haya, sasa tuma tena ujumbe mwingine useme nikiwa na nta nyingi.
Ndio,
Jamani, tujitahidi neno taka tulisahau, kwa sababu watoto wetu watafahamu kitu chochote ambacho ni taka kinatakiwa kusafishwa.
kisafishwe. Nadhani hii ndio concept ama dhana ambayo tumejengeka nayo sisi.
Yes, kwa bahati mbaya ndio hivyo, sisi tumepokea kwa wazee wetu kuwa ni taka sikio au uchafu wa sikio. Kwa hivyo sisi tuanze kuibadilisha hii ni nta. Ndio maana mimi nasikia nasema sana nta, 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 nta. Sasa kama nilivyosema pale mwanzo, Mungu kila kitu kakiumba uzuri.
Ndio.
Hili sikio letu tunasema lina fagio.
Dokta, kuna simu nyingine, samahani nikukatishe hapa. Imetoweka kidogo hapa. Naam, tuendelee.
Kwa hivyo hili sikio letu sisi tunavyosema ndio sehemu pekee katika mwili wa binadamu ambalo kuna fagio, ngozi inatembea.
Subiria.
Kwa hivyo kuja mpaka nje isikutie wasiwasi. Ikifika hapa nje, chukua kidole chako, eka pamba, jisafishe tu hapa nje. Huhitaji ile cotton bud kuingiza mpaka ndani, kwa sababu hasa kama unazalisha nyingi, kila ukiitia cotton bud maana nyingine unaipeleka chini. Kwa hivyo wewe uko unazalisha chini na alhamdulillah inatoka, isubirie ikishafika hapa mwisho, isafishe. Chukua pamba yako kwenye kidole chako, isafishe hapa nje. Na kwa nini uisafishe sasa hivi? Kwa sababu bado walokuzunguka watakwambia sikio lako chafu,
Chafu.
sio kwa sikio lako lina nta nyingi. Pengine tukifika time tukasema sikio lako lina nta nyingi, itakuwa haina haja hata kusafisha.
Naam, dokta, kuna ujumbe mwingine hapa anasema asalamu alaikum, nasi tunamuitikia wa alaikum salam. Dokta, tatizo langu mimi nilikuwa nafanya jipu. Tatizo hili linasababishwa na nini na dawa yake ni nini? Lakini kabla ya kumjibu dokta, tuko kwenye taaluma hii ya afya sote kabisa, lakini jambo ambalo limejengeka katika jamii zetu kwamba moja kwa moja mtu anakuwa anakuuliza nina tatizo fulani na dawa yake ni nini. Kwa nini tuende kwenye dawa? Na nani akakwambia kwa hilo tatizo lako pengine ni tatizo hilo ambalo umelifikiria? Sababu unaweza ukawa na dalili ya kuumwa na kichwa, lakini kichwa kinasababishwa na vitu vingi. Kwa hiyo dokta, tumjibu huyu, lakini ni tupate fundisho sote. Tusiende moja kwa moja kwenye dawa ya kitu. Kwanza tujue tuna tatizo gani, limesababishwa na nini, ili tukitibu tujue tunatibu nini. Naam dokta, karibu.
Haya, mie maisha wote wagonjwa wangu na hata leo kwenye kipindi hichi nakumbusha kuwa kwenye udaktari tunatakiwa tutibu chanzo.
Ndio. Ndio.
Una malaria, utakuja unasema kichwa kinaniuma, sijui natapika, unachunguzwa una malaria, unapewa dawa ya malaria, si ndio?
Ndio, baada ya uchunguzi.
Baada ya uchunguzi.
Lakini
Sasa hapa tumesema kwenye tatizo lolote la sikio, chanzo nini? Kusafisha sikio. Tuache kusafisha sikio, tatizo lote litaondoka, kwa sababu huyu anayepata mara kwa mara ni kuwa anatibiwa.
dokta, kuna simu nyingine hapa. Halo.
Halo,
Halo mtazamaji wa Island TV, karibu sana.
assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hidaya, niko Kisauni.
Naam, karibu sana katika mada.
Naomba kuuliza swali hili.
Ndio.
Saa nyingine utahisi sikio liko zito hivi, kama sikio moja au yote mawili yako mazito.
Ndio.
Sasa huku mitaani unaambiwa tia mafuta ya nazi,
Ndio.
wanifahamu eh?
Sana.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza haya mafuta ya nazi yanakwenda kufanya nini kwenye lile sikio?
Ndio, ndio. Naam, asante sana dokta, hapa amekusikia vizuri.
Inshallah, usiku mwema.
Naam, asante sana, endelea kufuatilia Island TV.
Haya mamangu, jambo la kwanza uache kusafisha sikio.
Ndio.
Sasa ukisafisha sikio au ukikosha nywele muda mrefu, ndio nta inaingia ndani.
Ndio.
Ikiingia ndani inavimba, inaanza kuwa kama jiwe jiwe hivi. Sasa dawa tunazokupeni hata hizo za Ulaya zina mafuta ya nazi kwa wingi. Kazi yake nini? Kulainisha ile nta ili igeuke tena maji maji. Kwa hivyo kutia mafuta ya nazi ambayo masafi si tatizo, unaweza kutumia, lakini bado tunarudi pale pale, ujiulize chanzo cha tatizo lako ni nini ili uondoe chanzo. Na mara nyingi chanzo cha tatizo lako ni kutumia vile vipamba kusafisha sikio.
Naam. Hili ndo swala la mafuta.
Hili ndio swala la mafuta.
Ndio.
Sisi wale ambao wamekuja nta imejaa huwa wanapewa kitu lubricant tu, ambayo pia mafuta ya nazi pia ni lubricant, yanalainisha ile nta, inageuka na kuwa tena maji maji tena.
Kwa hiyo mtu kuweza kujitia tu mafuta ya nazi mwenyewe nyumbani inakuwa ni sahihi na inakubalika
Inakubalika mara nyingi ikiwa na uhakika. Unajua tatizo ni kuwa una uhakika wewe unaumwa na nini?
na uhakika. Manake tunarudi kule kule, mtu akiwa na tatizo afike kituo cha afya ama hospitali kwa ajili ya ufumbuzi zaidi.
Wala yes. Na mie ninavyoomba, kwa sababu wagonjwa wangu wanaokuja kliniki kwenye matatizo ya masikio, huwa namwambia mgonjwa sitaki nikuone tena. Kwa sababu gani? Ukikimbie chanzo. Na leo inshallah watu wote walionisikiliza, Mungu ajalie wafate maelekezo ili wasiumwe na sikio, kwa sababu chanzo kusafisha sikio basi.
Ndio. Kusafisha sikio. Naam, dokta, tumalizie na swala hili, muda unatuacha mkono. Anasema naitwa Hamida kutoka Mombasa. Anasema kuna muda sikio linakuwa linaziba na hili tatizo hili linasababishwa na nini? Sikio linakuwa linaziba. Na hili nadhani sisi wengi, hata mimi nakumbuka sana sana ukitoka kukoga vile unakuta sikio limeziba kidogo, inakuwa shida kuweza kusikia. Hili tatizo la sikio kuweza kuziba linakuwa linasababishwa na nini zaidi dokta?
Sasa pia hapo tumesema sababu inawezekana zikawa nyingi. Wakati gani linaziba? Kwa mfano ukiwa na mafua, tumesema ile pipe inabana, ikibana, kwa hivyo utakuwa kusikia yake usikii, kwa sababu hewa haingii uzuri.
Ndio.
Mara nyingine ndio kama hivyo, umesafisha sikio, nta imejaa sikioni, kwa hivyo utakuwa husikii.
Mara nyingine umesikiliza mdundo kupita kiasi, kwa sababu Mungu kaiwekea threshold, tunasema ile mshipa wenyewe wa kusikia una nguvu mpaka level fulani.
Kiwango chake maalum.
Kwa hivyo mdundo umekuwa mwingi, utasikia wanaenda madisko au kwenye maharusi wanapigwa huo mziki wa kweli kweli, atakwambia nimerudi masikio yote yameziba, I need 2 hours pengine, au mpaka alale amke siku ya pili ndio anaanza kusikia, ambayo hiyo pia ni dalili ya kuwa hili sikio lako umeliexpose na sauti kubwa mno kupita kiasi.
Ndo anaanza kusikia vizuri. Naam. Mtazamaji wa Island TV, tuko hapa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kuelekea siku hii ya usikivu. Tumezungumza mengi pamoja na Dr. Naufal Kasim kuhusiana na siku hii ya usikivu na matatizo haya ya usikivu. Lakini mengi kutokana na maswali yalivyokuwa yanakuja hapa, wengi tunazungumzia kuhusiana na dalili ambazo zinatutokezea ama kuziba kwa sikio, kusafisha taka. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Island TV, mimi kama daktari mtangazaji, ushauri wangu kila siku unaendelea kuwa pale pale. Ukihisi una tatizo lolote ambalo linakusumbua ama linakukabili, moja kwa moja uende kituo cha afya, usikimbilie duka la dawa, kwa sababu kuna kauli tunazungumza, tunasema duka la dawa sio hospitali. Ile ni sehemu tu ambayo dawa zinakuwa zinahifadhiwa kabla ya kwenda kwa mtumiaji, ambapo zinapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote ambalo linakuwa linakutatiza, moja kwa moja unatakiwa kwenda hospitali kuweza kumuona daktari, daktari kukufanyia uchunguzi maalumu, lakini mwisho wa siku kugundua wewe una tatizo gani ambalo linakuwa linakusibu moja kwa moja. Leo hii basi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na siku hii ya usikivu. Kutokana na muda hapa na naomba tufikie hapa. Asante sana Dr. Naufal, na nikuambie tu mtazamaji wa Island TV, asante sana kwa kuendelea kufuatilia Island TV na kwa kujumuika nasi tangia mwanzo tulipoanza saa 3 kamili hadi muda huu ambapo tunakwenda kwenye mwisho kabisa wa kumalizia kipindi chetu. Na mimi kama daktari mtangazaji sina la ziada na kuambia endelea kuifuatilia Island TV, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kupitia vipindi mbalimbali vya Island TV kwa kuandika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Island TV TZ. Asante sana, Mungu akujalie usiku mwema.